Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi niko mahali hapa mbele, nimekuja kumtukuza Mungu wa mahali hapa.
Amen.
Kuna mahali amenitoa.
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Jumanne.
Ilikuwa Jumanne.
Tulikuwa kazini na ndugu yangu pale Emmanuel.
Ndio.
Mida ya saa 4 usiku kuna jambo lilinikuta ambalo kibinadamu nisingeweza kutoka.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu na Baba kwa sababu ya maombi yake.
Amen.
Mungu aliweza kunitoa mahali pale.
Ndio.
Ilikuwa ghafla, nikakuta kifua kinabana, nashindwa kupumua.
Ndio.
Na
Punguza kidogo hiyo sound track.
kupumua kwangu ilikuwa mpaka nipige kifua hivi.
Mpaka upige kifua ndio ulikuwa unapumua.
Ndio nilikuwa napumua. Baadaye hali ile ni kama ilinitokea mara mbili. Wakati naona nimezidiwa, nataka kumuomba msaada ndugu yangu pale. Nikakuta sauti haitoki.
Ndio.
Na naona giza mbele.
Mbele ukawa unaona giza na sauti haitoki.
Na sauti haitoki. Baada ya pale najikuta nimepiga magoti.
Ukajikuta umepiga magoti.
Kwa mara ya kwanza, mara ya pili nikamwambia ndugu yangu mpigie simu baba. Kwa sababu hata kutaja jina la Yesu yenyewe ilikuwa ni ngumu.
Ndio.
Nilishindwa kuita Yesu. Akawa amempigia baba. Wakati baba ananiombea, ndugu yangu akawa ananikokota kwenda kwa wazazi. Kwa akanikokota mpaka kufika pale. Ila wakati baba ananiombea na nikatambua kuwa ni vita, sio ugonjwa wa kawaida. Wakati baba ananiombea, yani nilikuwa kama moyo hautaki hivi. Kama kata simu, lakini Lakini nikajitahidi nikashika ile simu.
Usiombewe.
Ulipomaliza tu baba kuomba, nikawa nimempa simu hii. Bado kuna vitu kawa unaendelea kumwelekeza. Lakini natamani tena kumwambia kata simu. Lakini sauti ilikuwa si.
Ulinielekeza juzi kwamba wakati ile hali imekupata, uliona nini mbele yako?
Niliona kama giza. Wakati naona lile giza namkimbilia Ima, baadaye najikuta nimepiga magoti kama fahamu zilikuwa hazipo.
Ndio.
Ilikuwa hivyo. Kwa baada ya baba kuniombea nikawa na ujasiri kwamba hapa nina amani. Nitapona. Nikafika nyumbani. Kufika pale tena kile kitu kikanikaba, maana kilikuwa kinaachia kinakaba, kinaachia kinakaba. Kufika pale tukagonga nyumbani pale, wakatoka wazazi. Yaani ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana. Maana hata wazazi waliponiona, nimekuja kujua juzi kwamba mama alikaa sebuleni, ila baada ya kunisikia ninapotapatapa huko nje, nasikia alikimbia akaenda chumbani.
Mama akakimbia, akaona siangalie kabisa kinachoendelea.
Baba mwenyewe alinipokea, akanipokea pale, akajaribu kunihudumia, nikaona naye kama roho ya tamaa imemwingia, akawa ametoka nje. Akaniacha na ndugu yangu pale.
Akakata tamaa na yeye. Hali yake haikuwa nzuri kwa sababu alinipigia simu akiwa analia sana. Na babake nakumbuka ilikuwa saa 8 nilipompigia simu. Ukiona umempigia mzazi, nikamwambia Mesha anaendeleaje? Akasema mchungaji. Yaani nikajua hii hali ni mbaya. Na uone shetani ambavyo anatafuta nafasi. Hakutaka huyu aombewe. Kwa nini? Ili atimize. Lakini jambo jingine ambalo nafikiri amelisahau, aliponielekeza jana, alikuja kutoa sadaka ya shukrani. Namshukuru Mungu. Anasema aliona kama watu wamegawanyika wawili. Anajiona mwingine anatapatapa pale, alafu huku anajiona yeye. Ndio jinsi watu wanakufa hivyo, kuchukuliwa na nguvu za giza. Yaani pale anaona mtu anatapatapa, lakini akimwangalia anajiona. Ulikuwa unamuona ni nani? Ulikuwa unajiona wewe pale chini.
Baada ya hapo baba alipotuacha tukabaki na ndugu yangu yule, akazidi kuniombea. Ila wakati ananiombea tena ikaja kama baridi ikanikumba hivi kwenye mwili.
Ndio.
Nikashangaa viungo vimekakamaa. Siwezi kuinua mguu, siwezi kufanya chochote. Kwa baba akarudi tena. Akarudi akapasha maji, wakanikanda kanda pale. Wakanikanda. Jamaa alipoondoka hapo tukaingia kulala. Kulala nako ikawa shida, lile baridi nimefunikwa blanketi tatu.
Blanketi tatu.
Lakini Bado nasikia baridi.
na bado nasikia baridi.
Yaani ni kama sijui, kama sikuwepo duniani. Yaani kama nilipotea.
Kwa Kaendelea.
Kulipokucha baba akanipeleka hospitali. Baba akaja kuniombea. Na baada ya kuniombea sikuchukua muda sana, alikuja na maji akayaombea. Nikawa nimeyanywa yale maji. Sikuchukua Hapana.
Ulikuwa unaweza kula? Haukula chochote kwa ile siku nzima?
Sikula chochote. Yaani kama sauti ilikuwa haitoki basi hakuna kitu ambacho nilikuwa naweza kushika wala kula.
Unajua nilipoenda Igawilo na mama Apostle hapo, sio Igawilo, sijabaje. Nilikuta amelala kwenye kile kitanda, haongei, ameisha kwa muda mfupi, kupumua kwa shida, hajala chochote, hali ni mbaya. Na ndugu wakakubali kwamba hawezi kula chochote. Kwa alikuwa amelala pale, manake kama nisingeenda alikuwa anaenda siku ya pili. Na ndio wachawi wanafanya hivyo kazi. Manake asingekula siku mbili tatu, habari yake iliisha. Kwa hiyo tulipofika pale, Mungu akaniambia muombee. Nikamuombea, nikaombea maji akanywa. Nikaambiwa mlishe chakula. Alikula chakula pale. Mtu ambaye hata hospitali wamempeleka alikuwa amebebwa. Lakini pale aliinuka na nilitembea naye mle ndani. Na nikamwambia kesho unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipomwambia kesho unatoka, kweli Mungu wa ajabu sana. Kesho yake wakamruhusu atoke. Lakini hospitali walivyopima waliona tatizo ni nini?
Pale hospitali cha kwanza tuseme hawakuona tatizo kwa sababu kila tulikuwa tunapodai majibu yetu wanasema tunaleta. Baadaye akaja daktari akasema majibu yako yako sahihi, muda wote unaweza kutoka. Lakini nikasema mbona majibu hawajanipa? Ikabidi nimpate daktari. Nilipofika kule nikamwambia daktari, nimekuja kuchukua majibu, nilikuwa nasumbuliwa na nini? Akasema mbona majibu nimekupa? Au unataka majibu gani? Nikamwambia pale umekuja umeniambia kwamba majibu yangu yako vizuri, naweza kutoka muda wowote.
Kwa hiyo alikuja tu kuruhusu utoke, ila walishindwa kuzungumza kwamba huna tatizo lolote. Sasa okay, kuna kitu cha kujifunza. Usije ukakubali moyoni mwako kumuondoa mchungaji. Nirudie tena. Usije ukakubali moyoni mwako kumuondoa mchungaji. Na ndio moja kati ya vita ambayo nyinyi mnapitia, mtasikia maneno mengi ya mchungaji atoke moyoni mwako. Akishatoka mchungaji, kama huwezi kuinua simu kupiga, huyu manake alikuwa anaenda. Yaani huyu alikuwa anakufa kabisa. Walioenda hospitali wanafahamu hali ilikuwa ni mbaya. Lakini tunamshukuru Mungu umeinuka, na hapa unamuona ni kwa uweza na neema ya Mungu. Na hii neema iwe pamoja na ninyi, msipokee msiba wowote mwisho wa mwaka huu. Kila atakayepandikisha mabaya yakamrudia yeye kwa jina la Yesu. Wala hospitali isipokee mwili wako kwa aina yoyote kwa jina la Yesu. Sasa hivi unaendeleaje?
Sasa hivi namshukuru Mungu.
Nimeona mpaka umetoa na wimbo wa kusema Mungu anaweza. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Janet amekuja? Janet hajafika leo. Oh, amefika leo na maana anatabasamu. Juzi alikuwa na kulia, sio kulia, haeleweki. Yo mume amelala pale hali, alafu hali ni mbaya. Mungu awabariki na Mungu awatunze. Jisikie kuwa na amani.
Amina. Pia nawashukuru watu wote ambao mlishiriki kuniombea na mlishiriki kwa chochote Mungu alichojalia.
Amen.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki.
Pigie Yesu makofi.